Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wanawake wanaofanya kazi katika baa wamewataka wanaume waache tabia kuwashawishi kingono, ikiwemo kuwadhalilisha kwa kuwashika maeneo nyeti ya miili yao. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wafanyakazi hao wamesema imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wateja wa kiume kuwataka kingono.
Shughuli zangu za kuhudumia haziniweki hatarishi kwa sababu usalama nilionao kazini, ila kama utakuwa unajirahisisha mbele ya watu ambao yani mteja yoyote ukishamhudumia bia, ukumbuke kwamba ushambadilisha akili. Kwa hiyo kama wewe ukijiweka kama yani dhaifu, utazalilika.
Wateja hasa hasa wanaume huwaga wanaona kwamba wanakuja baa, wanajua kutafuta wanawake au wanawake wanaofanya kazi baa ni wanafanya labda wanafanya umalaya, wanajiuza, lakini hapana. Kwa hiyo unavyoenda sehemu kama sehemu ya vinywaji ambapo wanauza vinywaji, mheshimu ule unayemkuta anayekupa huduma. Ni huduma nyingine, yani ni huduma kama huduma nyingine.
Nahudumia wanangu, familia yangu inanitegemea. So lazima nipende kazi yangu na niheshimu kazi yangu. Sijasoma, lakini ndo kazi ambayo inaniweka mjini. Nasomesha watoto wangu, nasaidia wazazi wangu, kodi, maisha yanaenda kama maisha mengine. So hao wanadharau kazi, wasidharau kazi za wenzao.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na sababu mbalimbali, idadi ya ndoa kuvunjika imeongezeka wilayani Kiteto, hali inayotishia ustawi wa jamii hiyo. Baadhi ya wananchi wameongea na Kurasa na kutoa ya moyoni ya kile kinachosababisha ndoa hizo zisidumu kama inavyotarajiwa na wengi.
Unajua, wazee wetu zamani kwanza walikuwa na uvumilivu, lakini karne hii watu hawana uvumilivu. Jambo dogo sana linaweza likamfanya mtu akavunja ndoa yake.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu nyingi, ikiwemo pia mtu anaoa mtu ambaye sio chaguo lake, mtu anafosiwa kuoa kulingana na kwamba kafikisha umri fulani inabidi aoe kutokana na mzazi, labda ndugu, jamaa.
Baadhi ya viongozi wa dini wilayani Kiteto wameeleza sababu za kuvunjika kwa ndoa hizo, huku wakisihi jamii kuzingatia sheria ya ndoa ya mwaka 1971.
Maandalizi ya kucheza kigodoro. Na wallahi wazee wangu, mashehe wangu, fikeni kwenye hilo tukio la hiyo michezo yao, ukamkute mke wako anavyogaragara chini na watu wanamshangilia.
Wanafunzi, binti alikuwa kidato cha pili, amefeli mtihani na nini, anataka arudie, anakaa miezi miwili mitatu. Kule serikali nayo ipo inatubana kwa kusema kwamba bado huyu hajafikia ile elimu iliyokusudiwa, kakatishwa masomo. Hilo nalo tuliangalie kwa mapana na marefu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa viazi vitamu katika soko la Gamex Mabibo jijini Dar es Salaam wamesema kuwa bei ya zao hilo imepanda kwa kiasi kikubwa kutokana na ugumu wa upatikanaji wake katika msimu huu. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa hali hii imeathiri bei katika soko, ambapo bei ya viazi imeongezeka kutoka shilingi 80,000 mpaka 130,000 kwa gunia.
Hali ya upatikanaji wa viazi kwa sasa kidogo imekuwa hadimu kwa sababu mazao mengi katika baadhi ya mikoa hakuna. Na sasa hivi mkoa ambao tulikuwa tunategemea unatoa ni mkoa wa Musoma, ambao nao pia sasa hivi umeshakuwa ni adimu kidogo.
Upatikanaji wa viazi kwa muda huu ni mchache sana kufuatana na mazingira. Kwanza mwaka huu mvua zimechelewa. Bei kwa mpaka sasa hivi ni kati ya 130,000 mpaka 140,000, nategemea ujazo.
Kwa biashara sasa hivi imekuwa yani na changamoto ya bei kubwa, lakini kwa sababu hivi viazi vya silari sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa kwenda mwisho, ila tunatarajia kupata viazi vya kutoka Runzewe.
Mwanzo kwa kweli unakuwa msimu unapoanza vinakuwa kidogo, yani haviko hivyo kwamba mwanzo mwaka huu umekuwa yani hali ya hewa imefanya kwamba viazi waliolima ni wachache kutokana na hali ya hewa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.